Mgube mguu wake
Oh, mbona hivyo? Msikize, mkaa kwanza chini.
Sikia nikwambie. Leo sitaki kujua chochote kile na sitaki ujue hapa nimepajuaje. Nachotaka kujua ni kitu hiki, mwafaka wa hii mimba inakuwaje? La sivyo leo hapa siondoki. Utakapoenda na mimi naenda, hapa sitoki.
Msikiza kwanza Tifa, nikwambie kitu kimoja. Ile siku ni kama tu tulikwaruzana, yani kama vile tulipishana tu kauli. Ila sio kanifikiria ndivyo sivyo kama unavyotaka kunichukulia. Mimi mpenzi wako, afu mimi nakupenda sana. Sema tu ile siku mimi nilihofia kwa sababu mimi nakupenda. Mimi nilihofia kwa sababu sasa hivi kuna tayari umenielekeza kabisa kwamba umegombana hadi na baba yako. Afu pia tayari sasa hivi shule yenyewe umeshaacha. Kwa mimi nilikuwa nahofia kwa sababu mimi napenda uendelee na masomo yako nini. Alafu na pia uishi vizuri na wazazi wako. Kwa ndio maana mimi nilikwambia ule ujauzito utoe. Sio kama eti labda eti mimi na malengo mabaya na wewe. Haipo hivyo. Kwa naomba tu unielewe kwa hilo. Kwanza naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Jua kabisa kwamba ile siku mimi sikuwa sawa. Alafu Tifa, mimi nawezaje kumpoteza mtoto mzuri kama wewe? Mtoto mweupe, macho yako yanavutia, una midomo mizuri, chichokonzi kama za Zuchu.
Ndio unavyonidanganya.
Sio kama labda mimi nakudanganya Tifa, mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi na wewe hatujaanzia hapa. Mimi nakupenda sana na sitamani hata kukupoteza.
Siwezi nikakuamini kwa rahisi rahisi kama hivi.
Tifa, mimi nakupenda.
Kwa hiyo kama unanipenda ndio nifanyie hivi.
Na sitamani yale yote ambayo yametokea nyuma yaje kurudia tena. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita kifua cha tajamasa, mi wake yeye wangu kanitosha, moyoni mwangu jina lake limejaa, nimempa hati ya moyo atawale vile atakavyo, sami kwake poyoyo, ila langu tulizo, gonjwa langu la moyo ametibu bila tatizo, kwa wengine mi mchoyo, ila kwetu mambo chombezo.
Alana.
Sijui kwa sasa uko wapi, ila naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ni kwa faida yako na kwa faida ya Panyatozi pia. Kwa sasa mko hatarini sana, naomba umtafute Panyatozi kokote alipo muda huu, muondoke katika mji huu kwa sababu mko hatarini. So muda nimetoka kuongea na OCD na ameshachukua jeshi kwa ajili ya kuja kuwakamata. Emi, najua unampenda sana Panyatozi, lakini usiulize kwa nini nimekusaidia, ila cha muhimu kwa sasa ni wewe kumtafuta kokote alipo, kisha muondoke kabisa mapema, mkaanzisha maisha yenu, kwa sababu sio muda mnaweza mkakamatwa. Nafikiri umenielewa.
Ndiyo afande. Asante sana.
Usijali kuhusu,
Basi nafikiri nikitulia nitakucheki.
usijali. Sawa, kwa sasa usijali kuhusu mimi, kwa sababu mimi ni sehemu yangu tu ya kukufanyia msaada, kutokana tu mimi na yeye tulishakuwa kwenye kazi moja, tulishapitia mafunzo. Utu wangu tu na huruma yangu imeamua nikusaidie, ila niwatakie tu maisha marefu sana. Ila kwa sasa angalia hii iliyokuwepo mbele yako na muondoke.
Sawa, asante sana.
Sawa.
Samahani. Unaitwa nani? Tifa, labda unakaa maeneo haya hapa? Tifa, usiniogope na usishangae mimi kukusimamisha hapa, ila tu nilikuwa na maswali kidogo naomba nikuulize, na nilikuwa naomba ushirikiano wako. Labda unamjuaje Panyatozi? Yes. Okay, unamjua Panyatozi?
Namjua
Panyatozi una mahusiano gani na yeye?
sina uhusiano.
Usiogope, unajua sina nia mbaya, ila lengo langu ni kukuuliza mradi nifahamu, kwa sababu mimi nahitaji kukusaidia. Tifa, unajua kuna situation ambayo unaipitia ambayo mimi usijue, mimi usitaki kujua mimi nimeifahamu vipi. Bila shaka hapo ulipo una ujauzito wa Panyatozi, ni kweli au si kweli? Usiogope, niambie tu ukweli, kwa sababu lengo langu sio baya. Lengo langu ni kukusaidia tu. Afu isitoshe wewe bado una ndoto zako, bado una future zako. Sasa kuna vitu vingine sio vya kuficha. Ni mradi tu unielezee, niliweke sawa ili nikusaidie wewe, ni kwa faida yako na sio kwa faida yangu. Na ndio maana nimekusimamisha hapa kukuuliza haya. Sio kwamba sikufahamu, na kufahamu, na ndio maana nimekufesi kufuata kukuuliza. Kwa hiyo unachohitaji ni ushirikiano wako. Wala usishangae, mimi sio mtu mbaya, sio labda namuulizia kwa nia mbaya.
Kwani wewe
Mimi tu ni mshikaji wake ambaye tulipotezana tu kwa muda, ila kuna situation ambayo nimeisikia sasa, nimeona sio mbaya. Unajua wewe ni sawa na mdogo wangu wewe. Kwa kuna vitu nahitaji nikusaidie pia, nifahamu kutoka kwako na kuhusu yeye pia. Je, kuhusu hiyo hali yako ulivyomfikishia inakuwaje? Labda mko vipi? Labda mna maelewano gani? Unajua nataka nikuweke uwe sawa naye, nataka ni ili tuliweke sawa, mradi usije ukateseka baadaye au ukashindwa kutimiza ndoto zako.
mwanzo alinikataa, lakini tulivyokutana baada ya hapo tukaweka sawa, ila nashangaa leo kama siku ya tatu sijaonana naye tena na simuoni, yani naona kama amerudi toka zamani tabia yake. Sijui sana shida gani.
Pole sana Tifa. Unajua watoto kama nyinyi mnakutana na changamoto nyingi, ila mnashindwa kuyasolve haya. Lakini mimi kama blaza yako nimeamua nilivaa hili kwa sababu nimelisikia, ni kusaidia wewe na kuyaweka sawa, kwa sababu huenda kuna situation ambayo unaipitia ngumu, na mimi nimeona kama kaka yako nilibebe ili usitaki kujua kwa nini nakusaidia au unahitaji malipo kiasi. Hapana, ila ni msaada tu ambao nimeamua kufanya. Basi sawa, ila naomba nikuombe kitu kimoja. Napohitaji ushirikiano wako, tafadhali naomba unipe ushirikiano wako. Sawa? Kwa sababu umesema unakaa mitaa hii, basi kwa mara nyingine tutaonana, nitakutafuta ili tupate kupiga story zaidi, nipate kukusaidia ili kila kitu kikae sawa. Basi Tifa.
Kanipa pofu mwana mwezie, soni mwingine namwona yeye. Kila ni mwapo maradhi antibu mwingine tabibu yeye yeah. Nale tu penzi mfano wa bahari, mina wangu shombo kamguse unambie vizuri, oi blue band so ya blue, penzi mfano wa bahari, mina wangu ona alipo nipo tumetosherezana mina madiko diko sondani uko jikoni ndo paga yendo pachangu mie.
Yes mkuu. Ndio. Nimeshatuma feedback zote za mwisho za kuhusu Panyatozi na Afande Hemi. Ndio mkuu. Kilichobaki ni wewe tu kutoa amri kwamba maaskari wote waende eneo la tukio kwa ajili ya kuwakamata.
Sawa afande. Ndio, nimeshatuma yote location. Sawa, nitakuwa makini. Sawa mkuu. Sawa.
Wewe vipi mbona kama hivyo?
Sikia nikwambie. Hapa sina muda wa kupoteza. Kila kitu ninachokiongea hapa naomba unisikilize kwa makini na ukielewe. Hivi ninavyoongea na wewe tunatafutwa huko na mapolisi. Mimi na wewe. Na pia Kwacha ni afande.
Unajua unanichanganya, unajua mara anatafuta na polisi, mara Kwacha hapa ndani kivipi yani unamtaja Kwacha? Kwacha mimi mwanangu unajua nakaa naye maskani napunga na kula naye ndumu, hasa anakuwaje askari? Alafu unajua unaponiambia hivyo unakuwa unanichanganya. Hapo yenyewe jana hata hapa nimetoka kusabunga moja la kesi. Hapa nilipata seleni kimbili hapo ulikuwa unakuja na mimi natafuta na polisi kizembe zembe tuko sasa sijui. Wewe vipi?
Sikilize, Kwacha ni afande mpelelezi. Huyo rafiki yako mwanao sana sijui mnaokaa maskani ni afande mpelelezi. Na nilikuwa naogopa kukwambia sababu nilijua hutoniamini kwa muda ule. Ila sasa hivi mambo yashafika kwenye koo, ndio maana nakwambia Kwacha ni afande. Na kuhusu mambo yote hayo, sijui Pengo kukamatwa, sijui nini, yote kayafanya yeye Kwacha. Kwacha ndo alopanga dili mpaka Pengo kakamatwa. Sasa hivi yupo kaozea jela huko. Ni Kwacha. Kwa hiyo unapojitahidi kunielewa. Na hapa kwenyewe yeye ndo alonipigia simu kunipa taarifa kwamba tunatafutwa. Sijui unaelewa? Tuondoke. Yaani hatuna muda wa kupoteza, tuondoke maeneo haya sababu tunatafutwa.
Kwake hapa. Bwana yupo. Una hakika ndo kwake?
Hapa kama yupo atakuwa yupo maskani kwake, ndo anapokaga sana.
Unapafahamu?
Eh, napafahamu.
Tangulia tuondoke.
Unajua mimi nakuwa nashinda kukuelewa kipi anatuongea. Yaani unapokuwa yaani mimi mwenyewe hapo unaponiona hapa yenyewe kichwa changu unajua kwanza hakipo sawa. Mimi mwenyewe na mambo yangu unajua nishafanya kwa naona kabisa kwamba jela hii hapa naiona. Yaani mwenyewe matukio ambayo nimeyafanya mpaka sasa hivi naona kabisa jela hii hapo naiona, afu unakuja unaniambia mara
Sikia nikwambie, huu sio muda wa kubishana. Nisikilize mimi. Fanya kazi tuondoke, hakuna muda wa kufikiria mambo mengine, nitakuelewesha mbele huko. Tuondoke hapa sasa hivi ni kuondoka.
Hapo ndo maskani kwake.
Hapa naposhindaga?
Ndio.
Sasa mbona yupo?
Mara nyingi nikimkosa kwake lazima nitampata hapa.
Huyu kuna mahali atakuwa amejificha. Sasa jeshi la polisi kwa sababu la mkono mrefu tutamtia nguvuni. Tangulia tuondoke.
Ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita kifua cha tajamasa, mi wake yeye wangu kanitosha,